This in remembrance of me. And I want to say, the first church, when you read the book of Acts of Apostles, the fourth chapter, they observed it. Then it continued. But again, due to laxity of man in the church of Corinth, turn me now to 1 Corinthians. They were in that practice. Walikuwa wanaendelea vile kanisa la kwanza lilivyoanza, lakini walipokuwa wanasherehekea meza ya Bwana wakaanza kuitumia sio vile walivyokuwa wameagizwa wao wanafanya. Paul anapowaandikia anawaambia, sina jambo la kuwasifu kwa hili, kwa maana vile mnavyofanya sio vile inavyowapaswa mfanye. Bwana asifiwe. Let me ask you, church, today, how do we take the Lord's Supper? Where is it in our hearts? Is it something which we give a priority as Christians? When the Lord says, do it in remembrance of me, is that where we are as a church? Paul says in verse 17, naomba unipe. We are in 1 Corinthians chapter 11. Naomba unipe verse 11. Verse 17. Wameendelea kusherehekea, lakini wakawa wameitusi, wakawa wameabuse ile practice. The practice then was, kila mmoja alikuwa anakuja na chakula chake na unaketi kwa ibada vile tumetulia, na wakati unafunguliwa kila mmoja anaanza kula chakula chake, ndiposa hatimaye climax iwe the Holy Communion, the Lord's Supper. And so wakawa wanaendelea, huyu amekuja na muthokoi yake, huyu amekuja na nduma zake, yule amekuja na chapati zake, yule kule nyuma na kuku zake, hapa katikati wamekuja na nini? And so kila mmoja akawa anakuja na chakula chake, na wakati unafunguliwa wakula. But remember, in the church there were poor men and women who could not afford any food to come with to the fellowship. Lakini wakati there before ilikuwa kama nimekuja na chakula na ndugu yangu ana, ninamkaribia we share. Lakini practice ikaendelea ikawa kila mtu na chake. And so I want you to imagine in the church, they are eating from this corner, they are eating from the other corner, they are eating from the other corner. But there are some people in the fellowship who have nothing to eat. Now I want you to imagine, yeye anakula tu chapati twake pale, mimi ninapasua kamuthokoi yangu, na kila mtu anaenjoy ile yake. Paulo akawauliza, je, hili ni kanisa? That's where we are. And he says, now in this I declare to you that I praise you not, that you come together not for the better, but for the worse. Should I praise you for what you are doing? Let me answer this question. Why should Christians partake of the Lord's Supper? Why 1. I want to say, as a church, when we partake of the Lord's Supper, it enhances our fellowship as Christians. When we eat together, the Lord's Supper, it enhances, it increases our fellowship with one another. That is verses 17 to 20. Paul tells them, when you come together, please remember where you are. This is a church, the body of Jesus Christ. You have your own homes where you can enjoy your meals from. And so I'm saying, as a church, when we partake of the Holy Communion together, we enhance, we increase our fellowship with one another. Nakumbuka there before, the practice was after the main service, kulikuwa kuna anaunziwa wale ambao shiriki kwa meza ya Bwana muachwe, wale wengine mnaweza toka. Na mkitoka nje kulikuwa kunafanyika nini? Milango inafanywa nini? Ndio maiko. Milango inafungwa, wale wa kushiriki wanaachwa ndani. And I want you to imagine kama mtu. The majority used to walk out of the fellowship. The minority ndio walikuwa wanaachwa wanashiriki kwa meza ya Bwana. Wale majority walipokuwa wanaenda manyumbani na milango imefungwa, walikuwa wanajifikiria nini? Wale ambao wameachwa ndani, they are holier than thou. They are better than we are. They are the church, we are not. And that's what Paul says. Please, when you come together, observe the Holy Communion together as a church. Second, I want to say, when the church partakes of the Holy Communion, when we celebrate the Lord's Supper, it breaks our social status and it puts Christians in the same class or status. Nataka uimagine hilo kanisa la Wakorintho. Kulikuwa na waliosoma, kulikuwa na matajiri, kulikuwa na mavijana, kulikuwa na wazee, kulikuwa na maskini, kulikuwa na matajiri, na ilikuwa inaonekana wazi, huyu ametoka kwa familia iko afadhali, yule mambo yake si poa sana, na yule we. Na mimi nakula kuku zangu, chapati zangu, na kuna mama pale anakula miayo yake, na sitaki kujua. But let me tell you, church, when we partake of the Holy Communion as a church, it breaks all those social status, na sisi wote tunafanyika kuwa mtu mmoja, Mkristo. That's where we are. Even where we are, hata hapa sasa, kuna wenye wamesoma sana, kuna wenye hatujasoma sana, kuna wenye wako na pesa nyingi, kuna wale hatuna nyingi, kuna wale ambao jana usiku walilala poa, kuna wengine tulilala kwa mawazo. But here we are, all Christians. When we partake of the Holy Communion together, yale mengine yanasahaulika, tunakuwa na mtu mmoja, Mkristo. Kisoma verse 21 to 23. Church, the other time I was here, I observed the minority ndio walikula meza ya Bwana. Kweli uongo, kanisa? Siulizi mchungaji, nauliza kanisa. Ni kweli uongo?
Na wale wengine tuko wapi? Are you telling me we are in the church but we are not believers? Are you telling me we are in the church but we are not Christians? Then are we a church? Najua AIC iko na mitaratara yake, usipofanya usi. But I keep on telling the church, as a denomination, we have our traditions which we observe. But this is the final authority. The Bible, the Word of God, is our final authority. Jesus Christ tells us to do it as we remember what he went through because of our sins. As I want to believe, there is no church A, there is no church B, there is no church C. We are all the church, the body of Jesus Christ.